Ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Nawakaribisha watu wote kutoka kila upande, kila mahali duniani kwa ajili ya kupokea maarifa yenye haki kutoka kwa Mungu wetu kwa habari ya maisha tu hapa duniani. Sema tena amen. Sema tena amen. Bwana akubariki kwa hii neema kipekee ambayo amekupatia kuweza kuyapokea haya kutoka kwake kukufikia duniani kote uliko. Sema tena amen. Ni heshima kubwa mbele za Mungu niitoayo kwa kibali alichonipatia kukufikia pale ulipo duniani kote. Si jambo rahisi, ila Bwana akimuinua mtu ana makusudi maalum. Mshangilie Bwana tena vizuri. Kwa hiyo kufikiwa na mahubiri haya pale ulipo duniani kote ni neema kubwa ya Mungu Mwenyezi. Kila mmoja akae makini na kuelewa hii neema vizuri na kuitumia vizuri na kuiheshimu vizuri. Usifananishe. Dunia yako imerahisishwa. Don't compare with the word of God. Dunia yako imerahisishwa. Kila kitu kimekuja simple. Kimerahisishwa sana. Hali hiyo inakufanya unarahisisha pia mpaka mambo ya Mungu. Never. Kuwa makini. Uhai wako ni wa thamani. Kuwepo kwako ni kwa muhimu. Wewe ni wa milele, sio wa kupita. Hasara utakayoipata kama utaitengeneza kwa kutokuwa makini ni ya milele kabisa. Kile ambacho malaika wanajuta, theluthi ya malaika waliodanganyika kwa udanganyifu wa shetani wakaiacha enzi yao. Maandiko yanasema kwamba hawakuilinda enzi yao, wakaipoteza, wametupwa pamoja naye, wako kifungoni, wanatamani nafasi walioipoteza, hawawezi kurejea tena.